Endelea. Sifa ya pili. Sifa ya pili, Mkristo mwenye matokeo ana akili kiasi cha kumtafuta Bwana kibinafsi bila kusukumwa sukumwa wala kufuatiliwa fuatiliwa. Mkristo mwenye matokeo ana akili kiasi cha kumtafuta Bwana kibinafsi bila kusukumwa sukumwa wala kufuatiliwa fuatiliwa. Wakristo wengi tulionao sisi, mpaka umuulize, mbona sijakuona katikati ya wiki? Ulipata shida gani? Kuna nini? Yaani hata kama umepata dharura upigi simu mapema kumwambia mchungaji, baba samahani, leo ninasikitika siwezi kuja ibadani, kuna dharura hii na hii, ili aone kama inafaa au haifai, akupe hekima ya kuitatua au la. Uonekani na una sababu ya maana. Yaani mchungaji anashtuka wiki mbili hujaja, alafu nakuja wiki ya tatu kule unasema baba, ndio, nimekuja tena. Wewe sasa ni mshirika, ni msumbufu? Sema tu wachungaji wenu wana upendo sana. Mimi kwangu ukifanya hivyo, onyo moja, ukirudia na kuhamishia kanisa lolote la walokole lililo karibu. Huwezi kuendelea kuwa mshirika wangu mtu wa namna hiyo mimi. Uonekane ibada mbili bila taarifa. Kwani kupiga simu ni shilingi ngapi? Kuandika message WhatsApp ni shilingi ngapi? Yaani sina taarifa yako yote, alafu uonekane ibadani. Alafu mimi ukikamatwa huko hata na polisi unasema mchungaji wangu ni Dickson. Unisingizie wakati mimi sikuchungu. Mchungaji, mtu yote akija akapata changamoto huko akakutaja, uwaruke. Watakuharibia sifa. Utaonekana ni mchungaji wa vibaka na majambazi. Mtu ambaye hawezi kutoa taarifa ya kukosa ibada tena inayoeleweka, ambayo hata Yesu angekuwa mchungaji angemuelewa. Huyo hafai kuwa mshirika wako. Bora uwe na watu wachache walionyosha njia, kwa sababu hao watawaambukiza wageni wapya kushika mambo ya Mungu. Hivi vishirika vikongwe vikongwe hivi vinavyoishi kiholela holela hivi ndio vinavyofanya hata wale wanaokoka wawe wadhaifu. Huyu kijana anategemea bidii yake, inategemea watu watakao wakuta kuanzia kesho. Atakuja maombi ya asubuhi kutegemea na watu wanaokuja, wanakuja au hawaji. Akiona watu wanalala saa mbili mbili, anaona ndo wanaamka, atajua hakunaga maombi ya asubuhi, kumbe yapo. Watu wengi wanaookoka kanisani wanakuwa wabaridi kwa sababu ya wakongwe wasiotaka mabadiliko. Mwangalie mkongwe ambaye ana miaka zaidi ya 5 kanisani, mwambie wewe una uaminifu wewe. Mwangalie ambaye unajua ana miaka zaidi ya 5 kanisani, mwambie vipi wewe? Unakuja maombi ya asubuhi wewe? Mwambie unakuja maombi ya asubuhi wewe? Mwambie wenzako wanaroga asubuhi, wewe unaroga wapi? Mwambie wenzako wanafanya matambiko asubuhi, wewe unatambikia wapi? Mwangalie na wangapi ambao wana miaka zaidi ya 5 hapa kanisani? Nyosha mikono. Miaka zaidi ya 5 hapa TAG Uponyaji. Sio tangu umeokoka hapa tu. Okay, napunguza tena. Wana miaka zaidi ya 2 hapa kanisani. Haya, ukiwa umeendelea kunyosha mkono, wangapi wamekuja semina yote kwa uaminifu? Wanazidi kupungua. Haya, katika hao wangapi wamekuja asubuhi kwa uaminifu wiki yote hii? Sasa wewe una miaka 2 kanisani au ni muuni tu mmoja hivi? Sasa wewe utakuwa mfano gani kwa wageni wanaookoka sasa? Ndio anaokoka alafu anakaa kwako. Au ni jirani yako, atashika moto sasa huyo. Si na wewe ndio unakuwa ni zima moto. Mwambie jirani yako usiendelee kuwa zima moto baada ya ibada hii. Mwambie tena usiendelee kuwa zima moto. Mwambie wewe unapaswa kuwafanya watu wengine wampende Mungu sana. Mwambie mambo ya kujihesabia miaka mingi ya wokovu yamepitwa na wakati. Wokovu ni wa siku hiyo. Kwa sababu hata wokovu kutoka kupeleka mbinguni ni wa siku hiyo Yesu atakao kupita nao. Acheni mambo yenu ya ajabu. Mnawarudisha watu nyuma. Haleluya. Sasa Zaburi 14 mstari wa pili. Zaburi 14 mstari wa pili. Zaburi 14 mstari wa pili. Maandiko yanasema Zaburi ya 14 mstari wa pili inasema kutoka mbinguni Mungu aliangalia duniani, alichungulia duniani ili aone kama kuna mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Kutoka mbinguni Mungu alichungulia duniani ili aone kama kuna mtu mwenye nini? Anayefanya nini?
Kwa hiyo kwa Mungu kipimo cha akili ya mtu ni bidii yake ya kumtafuta nani? Ni bidii yake ya kuhudhuria ibada zote za katikati ya wiki na kuwahi Jumapili saa 2 kamili tayari anaomba. Mtu ambaye hafanyi hivi Mungu anamuita taira, zezeta, ndondocha na punguani. Liwalo na liwe. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu anamuita mwenye akili anayefanyaje? Anayemtafuta. Maana yake wasiomtafuta anawahitaji jina lingine? Misukule, zezeta, ndondocha, punguani, hazitoshi, majina yote mabaya. Sasa ni Mungu anakuita, sio mimi. Usije ukaniangalia vibaya. Mimi nimefafanua tu neno. Kufafanusha neno kuatia nuru na kumfahamisha mjinga. Zaburi ya 119 130. Mimi nafafanua tu neno ili uelewe kwa upana wake. Kila ukiwa mvivu kwenye mambo ya Mungu, tayari umeanza kuwa ndondocha, umeanza kuwa msukule, umeanza kuwa mnazo. Mwangalie tena jirani yako, mwambie unajionaje na hali yako? Sasa hicho ndio kipimo kwa Mungu. Kipimo cha akili ni unautafuta uso wake au hautafuti uso wake. Sio PhD, sio masters, sio bachelor, sio diploma wala certificate. Watu wanaomtafuta Mungu kibinafsi ni nadra kiasi cha Mungu kuwaita kizazi cha wamtafutao. Watu wanaomtafuta Mungu ni nadra mpaka Mungu anawaita kizazi cha wamtafutao. Zaburi 24 mstari wa 6, maandiko yanasema na hiki ndicho kizazi cha wamtafutao Bwana. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao Bwana. Yaani kwenye kila majira Mungu anao wachache. Unaweza kukuta USA River nzima anao 15. Arusha nzima anao 200 tu kati ya milioni kadhaa. Kiasi kwamba Mungu anawaita kizazi cha wamtafutao Bwana. Ndio watu wanaofanya hata mji usipigwe kwa mapigo ya Mungu. Ndio watu wanaofanya shetani asiangamize na mapepo yasitambe. Ni wachache mno mpaka Mungu anawaita kizazi cha wamtafutao Bwana. Leo hii kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninakusajili kwenye hiyo orodha katika jina la Yesu. Kuanzia leo utapokea kiu ya kutafuta uso wa Bwana. Kuanzia leo utapokea kiu ya kukaa na Mungu bila kujali wenzako wanafanya au hawafanyi. Sema amen. Sasa nikupe mifano ya watu waliotafuta uso wa Mungu kwenye maandiko. Mfano wa kwanza ni kipenzi cha Mungu kinaitwa Daudi. Daudi ni kipenzi cha Mungu mpaka Mungu alimuita mtu anayeupendeza moyo wangu. Daudi wa kwanza ni Daudi. Nani anafanya hivyo? Wa kwanza ni Daudi. Daudi ukisoma Zaburi ya 63 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 63 mstari wa kwanza na wa pili. Hivi ningekuwa kungekuwa na makanisa ya field, ningewachagua ninyi ili nione katikati ya wiki kama mtakuja robo. Kisha kuja robo, uruhusiwi kuja tena Jumapili kama tatu, upumzike nyumbani, sina mambo mengi. Nione. Nataka yani mimi ningetaka katikati ya wiki ibada ijae hivi. Wasiokuja ni wanafunzi tu na kwa sababu zinaeleweka. Yaani mimi nafikiri tuje tuanze utaratibu wa kuwa na field za makanisa. Tunabadilishana. Mchungaji, naomba niachie kanisa uende kwenye langu la adabu. Kwa sababu najua watakutesa. Nikae na hawa mwezi mzima. Utakuta wamenyoka kama sindano. Kwa sababu mambo mengi mnafanya makusudi. Mwambie jirani yako mambo mengi tunafanya makusudi. Sio kwamba hatujui ukweli. Sasa hiyo makusudi ya kufanya vitu kinyume na Mungu ni makusudi kweli au ni kujiangamiza? Sasa Zaburi ya 63 mstari wa kwanza na wa pili, Daudi anasema nafsi yangu ninakuonea kiu, mwili wangu nakuonea shauku, ndivyo nilivyokutafuta patakatifu pako, ili nizione nguvu zako na utukufu wako. Nizione nguvu zako na nini? Na utukufu wako. Alafu Zaburi ya 42 mstari wa kwanza, Zaburi ya 42 mstari wa kwanza, Daudi anatuambia tena siri yake. Anasema kama vile ayara atafutavyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku. Kama vile ayara atafutavyo maji ya mto, kama yule mnyama aliyekimbizwa na simba kanusurika anavyokuwa anatafuta maji ya kwake walau apoze kiu, ndivyo ninavyokuonea kiu Mungu. Wewe una kiu na Mungu kiasi hicho? Au umeshamzoelea Mungu?
Umebakiza story. Nilipokuwa nimeokoka, nilikuwa ninafunga mimi. Nilipokuwa nimeokoka, nilikuwa sikosi mkesha mimi. Nilipokuwa nimeokoka, nikikosa ibada mpaka natubu. Sasa hivi nikose nisikose, yote ni sawa. Kiu ya Mungu imeondoka. Kati ya vitu vibaya na hatari kubwa ni kiu ya Mungu ikiondoka, kiu ya uso wa Mungu ikiondoka, yaani unakuwa umebakiza tu jina. Zaburi ya 160 mstari wa 6, ya 130 mstari wa 6. Zaburi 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 130 mstari wa ngapi? Daudi anasema hivi, nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam walinzi waingojao asubuhi. Angalia mtu aliye na shauku na Mungu, ana kiu ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu kama mlinzi anavyosubiri kupambazuka ili aachie lindo arudi kwake. Kuna mtu anaelewa kitu? Mbona kapaki kamesha kuwa kadogo sasa, mtumishi? Bwana analeta watu wenye magari mwaka huu wengi, lakini pia anawafanya wenye pikipiki nao wanunue magari mwaka huu. Wale wenye pikipiki jiandaeni kununua magari. Hili ni neno la Bwana limeingilia maisha matakatifu. Ya, na likitoka madhabahuni neno la Bwana dharura. Na naongea mafanikio katikati ya kuonya watu. Bwana anataka kuleta magari. Yule ambaye ana mpango wa kuwa na gari mwaka huu jiandae, na utalipata. Utalinunua kwa bei rahisi kabisa. Na wale ambao mnatembea kwa miguu, nunueni bodaboda basi mwaka huu. Punguza nani? Matumizi ya TZ 11. Tembea kwa afya na sio kwa sababu ya matatizo.
Amen.
Unasema asubuhi sitakuwa natumia gari, nitakuwa natembea nifanye mazoezi, sawa. Lakini sasa wewe Bwana kweli ameshalifanya hili neno na litatokea na litakuwa na nitaliona nikirudi. Amen. Sasa tuendelee kidogo. Kwa hiyo unaona Daudi anasema alikuwa na shauku na Mungu kama mlinzi anavyoingojea nini? Asubuhi. Anasubiria mapambazuko. Haleluya. Haya, nyingine ni mfano mwingine wa mtu aliyemtafuta Bwana na mambo yake yakanyoka. Sasa huyu nitakusomea alipomtafuta Mungu na alipomwacha Mungu. Alianza vizuri, anamtafuta Mungu, baada ya muda akamzoelea Mungu akaacha, kama wewe ulivyo. Yaani hali ya huyu bwana anaitwa Uzia, haitofautiana na wengi mlioko hapa. Alianzaga vizuri, baada ya muda akaacha, baada ya kuwa amejenga nyumba, amepatapata mali, amepatapata tu vitu, akaacha kutafuta Mungu. Nisomee kitabu cha Nyakati, some Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 26 yote, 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 sura yote ya 26. Nyakati wa Pili 26 yote. Mimi nitakusomea mstari ya kwanza 15, mstari ya kwanza 15 ni wakati jamaa anamtafuta nani? Anamtafuta Mungu kwa bidii. Mambo yakanyoka. Akafanikiwa, akawa mtu wa kwanza kutengeneza silaha ambazo sasa hivi ndio watu wanatengeneza. Yaani mtu wa kwanza kutengeneza silaha za kisasa. Haya, Nyakati wa kwanza 26. Nyakati wa pili samahani 26. Na watu wote wa Yuda wakamtoa Uzia, naye alikuwa mwenye umri wa miaka 10 na ngapi? 16. Wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Yaani mimi najiuliza, unakuta hapa kijana wa miaka 23 lakini hana mwelekeo. Wakati kwenye Biblia watu walikuwa na miaka 16 wanaongoza nchi. Wewe unashindwa hata kupata kodi ya kulipia chumba kimoja. Upo tu kwa baba yako pale. Unarudi usiku unawaambia nifungulie. Yaani inatia aibu sana. Huyu alikuwa na miaka 16 alafu akawekwa kuwa mfalme wa taifa kubwa. Huyo akajenga Elati, akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 50 na mingapi? 52, awamu tano na kitu. Kama ingekuwa Tanzania awamu tano. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu.
Nisomee tena, akafanya aliyoyaadili machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Mstari wa 5, naomba kila mmoja usome, kila mmoja usome mstari wa 5. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Maana yake wewe una mafanikio kwa sababu ni mvivu kwenye mambo ya Mungu. Tayari yani hapa uhitaji. Kwa mtu mmoja akaweza, kwa nini watu waliookoka hawana mafanikio? Ni wavivu. Maombi ya asubuhi hawapo. Ibada za Jumatano ndo kabisa. Ijumaa unaweza ukafikiri labda ni waongofu wapya wameitwa. Eti alafu baada ya hapo nalalamika, sielewi mchungaji, nafanya kazi hela sizioni. Utazionea wapi? Mimi nikwambie, ningekuwa mfanyakazi, sasa wale ambao mnafanya vishughuli vyenu vidogo vidogo, ningekuwa namuomba Mungu kwa dhati ya kwamba siku za ibada nitakuwa nafungua mapema saa 12, ninafanya kazi kwa bidii, 9:30 nikiwa nimepata asante, sijapata asante, nafunga na kwenda ibadani. Ila wewe unaona kwamba nitapoteza wateja, nitafanyaje? Kama wateja hawaji muda huo wote, ndio wanakuja kwenye saa moja eti. Hilo ni swala tu la ufahamu. Akili yako ina matatizo, akili yako haina akili. Nimeshasema akili yako haina akili, na sigeuzi, narudia tena, haina akili. Kwa sababu ningekuwa na akili ungejiongeza. Hivi kweli tangu nimeanza kutoka jasho, mafanikio yanafanana na jasho langu? Yanafanana na bidii yangu? Ukiona havifanani, unageuza namna ya kufanya. Mtu mmoja alisema ujinga ni kufanya jambo lile lile kwa namna ile ile ukitarajia matokeo, ukitarajia matokeo tofauti.
Yale yale. Tofauti.
Ujinga ni kufanya jambo lile lile kwa mwaka huu kwa namna ile ile uliyofanya mwaka jana na ukitarajia mafanikio. Sasa una matatizo. Mwaka jana ukufunga duka wakati wa ibada na hela zenyewe hazikuonekana. Mwaka huu unatarajia zitaonekana, zitaanzia wapi? Moja kati ya heshima ambazo Mungu hawezi kuzipuuza ni pale unapomheshimu kwa mali zako. Kwa mali zako. Tumesoma leo kwenye Sunday school kwenye Mithali 3 mstari wa 9 pale, mheshimu Bwana Mungu wako kwa mali yako. Kwa hiyo moja kati ya heshima ni kufunga duka. Ndugu zetu Waislamu na wapagani wale wengine, ikifika muda wa ibada wanafunga. Hata ungekuwa kuja na unataka kununua vitu vya milioni 10, anakuambia kama Allah ametaka nipate nitakukuta inshallah, kama sio riziki yangu. Anakwenda kwanza apige ibada yake. Na wewe ukiangalia mtu mcha Mungu hivi unasema utatumia muda gani? Dakika 10 tu nitakuwa nimerudi. Unasema haya, nakusubiri. Kwa nini? Kwa sababu unasema kuliko kumnyima mtu anayempenda Mungu hivi. Si umenielewa? Sasa ikiwa Biblia inasema haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hatutafanyaje? Hatutauona ufalme wa Mungu, hatutaona nguvu za Mungu za kukubariki na kufanikisha. Hivi kweli umeuza masaa 9 hujaona kitu? Hivi kweli saa moja ndio italeta hela? Hivi tuache tu unafiki. Kwa nini wewe unasema unajua mchungaji, biashara yetu ilivyo, ile jioni ndio watu wanakuja kununua vitu vyao kwa ajili ya kupika, wengine kwa ajili ya nini? Kwa nini usimuombe Mungu ya kwamba awahimize wanunue mapema, aguse mioyo yao waanze kununua mapema? Kwa kweli mimi sitafurahi kuanzia wiki ijayo ukikosa ibada ya Jumatano kwa sababu eti nilifungua duka, nilifungua kibanda changu. Umenisikia mtakatifu? Wewe tena nikuja kibanda kwako nikakuombea kabisa. Wale wako ufungue. Baraka zako nitakuwa nazo nimezishika mkononi. Ukifungua tu zinarudi kwangu. Funga duka. Hela, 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 hela bwana. Hela inafuata nguvu ya Mungu. Kama una nguvu ya Mungu, hela inakufuata. Una nguvu, wewe ni vuguvugu, hata hela unazopata ni hela vuguvugu. Vihela fulani vya kurakura tu, vya kurakura tu. Ndio vinaitwa hela vuguvugu. Sio mkwanja wa kueleweka. Mwambie jirani yako, fufua ibada wewe. Mwambie utaendelea hivyo mpaka lini sasa? Kwa sasa aka jamaa kalianza vizuri na kalipomtafuta Mungu, Mungu akafanyaje? Akakafanikisha.
Haya, ukiendelea mstari wa 6, kila vita kalipopigana kalishinda, kakawa ndo mtu ka kwanza kugundua silaha kali za kivita. Mpaka mstari wa 15 mafanikio matupu. Mpaka mstari wa 15 mafanikio. Sasa twende mstari wa 16, kalipoacha kumtafuta Mungu, kakaendelea kutembelea upako wa jana, kakaendelea kutembelea mazoea. Tulikuwa tunafungaga sisi, tulikuwa tunaombaga sisi, tulikuwaga hivi hivi. Alafu sasa hivi ufanye. Angalia mstari wa 16 sasa. Tuendelee wa 16 pamoja, tusome pamoja tu kama maji mengi. 1, 2, 3.
Lakini
Alipokuwa na nguvu, maana alipofanikiwa, alipoona maendeleo, vitu vilipoanza kukaa vizuri, ameolewa na mume mcha Mungu, akaacha hata kuomba. Matokeo yake akazaa na house girl. Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulifanyaje? Ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu na kufukizia. Maana yake badala ya kazi za makuhani akaanza kuingilia hadi wachungaji. Bwana mchungaji, usiniambie mimi nafunga kuliko wewe, wewe ukania wewe, sisi ndo wakongwe, sisi ndo tuliokoka wokovu ule wenyewe wa zamani. Utatuambia nini? Sisi kuna watu wa hivyo bwana. Yaani mtu unakuta anajivunia rekodi za zamani wakati bado anapumua leo. Alikuwaga. Hawa ndio wanaosumbuaga makanisa. Mimi nimekuwa mzee wa kanisa pale Betheli TAG nini? Inaitwa Temple, si nini nini? Betheli pale TAG Betheli, wengine pale panaitwa Temple nini nini Temple? Calvary Temple. Mimi nimekuwa sijui mzee wa kanisa kule CCC Upanga, nimekuwa yani hawa akija nataka leta uzee wako wa kanisa hapa. Kakae huko kaleta uzee wako. Leta sharubu hapa. Baba Kambare, Kambare ndio ambao kila mmoja ana ndevu, mama ndevu, baba ndevu, watoto ndevu. Kwenye kanisa la Mungu ukija mavyeo yako tena TAG imewaathiri watu. Eti mtu atoka kule ni mzee wa kanisa mnamfikiria tena na huku awe mzee. Nyie mna matatizo gani? Akae tumuone ili afuzu. Akae kazi zake zimtetee. Akae bidii yake ya kumtafuta Mungu impe nafasi. Babu, usiyapate mengine ya hivyo. Hayo ni ya dini, sio ya Yesu. Hello. Je, wanipenda kuliko hawa? Ndio ukweli sasa, kanisa limekuwa kwa sababu ya vitu ambavyo havipo. Haya, kajamaa kakajisahau, matokeo yake kakaingilia ibada. Kakasema kama nikufunga nafunga, kama nikuomba naomba, mtaniambia nini? Kitu gani mnafanya ambacho sifanyi? Oh, kilichotokea Mungu akampiga kwa ukoma. Na ukishakuwa na ukoma katika Israeli unaitwa mtu najisi, uruhusiwi kuongoza. Ndio ufalme wako ulivyoisha hivyo. Kwa kuna watu wengi hapo mlikuwa mnatafuta Mungu kwa bidii mkaacha, sasa hivi mna ukoma, wengine ukoma kwenye ndoa, wengine ukoma kwenye matoto yanawasumbua, wengine ukoma kwenye biashara, kazini. Yaani kuna ukoma fulani unao. Ndio maana maisha yanakuwa magumu, ile raha ya wokovu una. Mtu akiimbisha kawimbo kama haka, nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutamani. Tunaona machozi tunafikiri umeburudika, kumbe unakumbuka enzi zako. Ni kweli furaha ya wokovu haipo. Unajua ni kweli huu wimbo unakukumbusha mbali. Kuna watu wanalia wala usifikiri eti wamejazwa, ni wanakumbuka mbali. Wanakumbuka waliwahi kutembea kwenye penzi zito na Yesu. Sasa hivi ni historia. Mchana wa leo Yesu anakurudia. Mchana wa leo nimemuona ameniambia nataka kuirudisha kanisa langu kwenye mstari. Usiku wa leo ameniambia leo kutakuwa na umwagiko wa nguvu zake. Sijui niache, sijui niende huko. Naona kama kielele cha kumuita hapa aje kinanigusa, acha nimalizie malizie. Sasa twende kwenye faida za kumtafuta Bwana. Kwa wako watu wengi waliomtafuta Bwana na faida zake. Faida ya kwanza, unajaa nguvu za Mungu.
Ukiwa Mkristo ambaye anajisukuma kumtafuta Mungu bila kufuatiliwa fuatiliwa, unatembea na nguvu za Mungu. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 14. Yesu hakusukumwa na mtu, alimtii tu Roho Mtakatifu aliyekuwa anamuongoza, akaenda naye mlimani kutafuta uso wa Bwana. Sawa? Kwa hiyo hakuamriwa na mchungaji yeyote, alikuwa ni msikivu kwa Mungu. Anaposema nitafute, anamtafuta. Sehemu moja kwenye Zaburi maandiko yanasema, uliposema nitafute, moyo wangu ulisema nitakutafuta. Hebu nisome hilo andiko. Uliposema nitafute, moyo wangu ulisema naam Bwana nitakutafuta. Na wewe Mungu amesema kwa kinywa cha mtumishi wake kwamba nitafuteni kuanzia leo. Itika, sema Bwana nitakutafuta. Ulikuwa unaamkaga saa 9 unaomba mpaka 11:30 unaanza, mpaka 11 unaandaa watoto, nusu saa unaitumia kuja kwenye maombi ya asubuhi. Siku hizi ni historia. Unasema natamani ule moto jamani, tena natamani tena. Hakuna cha tena, leo ni leo, unavaa tena moto leo. Leo unavaa moto kwa jina la Yesu. Ninajua moto upo na utaupata kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kwa hiyo unavikwa nguvu. Daudi anatuambia alimtafuta Mungu kwenye Zaburi ya 63:1-2 ile tuliosoma, ili azione nguvu zake na utukufu wake. Hakuna mtu atakayemtafuta Mungu asione nguvu zake. Zaburi ya 84 mstari wa 4 hadi wa 7. Zaburi 84 mstari wa 4 hadi wa 7. Ukiweza rudi nyumbani, rudia taratibu haya masomo. Zaburi ya 84 mstari wa 4 hadi wa 7. Tena uzuri mchungaji wako amerekodi audio WhatsApp, kwenye WhatsApp ukitaka atakurushia. Yarudie kwa utulivu, kwa moyo wa uelekevu, utabadilishwa kuwa Mkristo wa tofauti. Maandiko yanasema wale wanaokusanyika katika nyumba ya Mungu wanaongezeka kutoka nguvu hata nguvu. Wakipita kwenye bonde la vilio wanaligeuza kuwa chemchemi ya baraka. Wanaotafuta uso wa Mungu hao, wanaokusanyika nyumbani mwa Bwana kwa bidii, ndio watu wanaofanya vitu vya tofauti. Haleluya. Andiko lingine linalothibitisha kwamba ukimtafuta Mungu unapata nguvu ni Isaya 40 mstari wa 28 hadi 31. Isaya 40, 28 hadi 31. Isaya 40 mstari wa 28 hadi 31. Maandiko yanasema bali wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kwa mbawa kama tai, watakimbia kwa miguu hawatachoka, watatembea hawatazimia. Wakati wengine wanarudi nyuma, wao ndio wanashika moto zaidi. Sema amen. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Faida ya pili, utashinda majaribu na kila hila ya shetani iliyoko mbele yako. Utashinda majaribu na kila hila ya shetani iliyoko mbele yako. Shetani ananiwinda, shetani anakuwinda, shetani anatuwinda. Tuko duniani tunatafutwa kila siku, lakini wale wanaoomba watakuwa salama, wale wanaofunga watakuwa salama, wale wanaolisoma neno la Mungu bila kufuatiliwa na mtu watakuwa salama, wale wanaohudhuria ibada zote kwa uaminifu watakuwa salama. Kwa nini? Zaburi 32 mstari wa 6. Zaburi 32 mstari wa 6. Maandiko yanasema, lakini kila mtu mtaua akutafute wakati unapopatikana, hakika maji mengi yatakapofurika hayatamgusa yeye, hayatamsogelea yeye, hayatamgharikisha yeye. Zaburi 32 mstari wa 6. Mtu anayemtafuta Mungu mapema ana ulinzi, ana usalama. Ila yule ambaye anaishi kiholela, ndo hayo yanamkutaniza mambo ambayo hakuyatarajia, anaishia kulia tu na kusikitika na kukata tamaa. Andiko lingine ni Mathayo 26 mstari wa 40 hadi 44. Mathayo 26 mstari wa 40 hadi 44. Mathayo 26 mstari wa 40 hadi 44. Huyu ni Yesu alisema, kwa maana roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Basi kesheni mkiomba, kwa maana msipoomba mtaingia nini? Majaribuni. Ombeni ili msiingie. Watu wanaokesha wenyewe bila kusimamiwa na mtu, watu wanaoomba na kufunga na kutafuta uso wa Mungu wenyewe wako salama mbali na hatari zote. Sema amen. Sasa wewe hata huu wa kanisa nao umekushinda. Unadoea doea huko chakula cha mtoto, unasema namwandalia mtoto, unakula. Wewe utapona kweli wewe? Hata kama umedoea basi zilizobakia kuanzia leo pokea nguvu ya kuzimaliza vizuri. Na baada ya hapo weka ratiba ya kuwa unafunga angalau siku 2 hadi 3 peke yako kwa wiki bila kusimamiwa na mtu.
Kila Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, hizo ni siku zangu za kufunga, sisimamiwi na mtu. Au kila Jumanne, Alhamisi na Jumamosi masaa 12 mpaka jioni. Na unatafuta mambo ya kuombea kwenye kila ratiba. Siku moja hiyo moja naombea familia yetu, hali yetu ya maisha ibadilike. Nyingine najiombea mimi na wokovu wangu na maisha yangu yajayo. Nyingine naombea labda taifa, kanisa na kila kitu. Mambo ya kuombea ni mengi. Ila wewe kwa sababu huo muda unakuwa unautumia kusikiliza zile nani za kutafsiri. DJ Short Machine. Naam, kigongo kinaitwa The House. Kinatengenezwa hapa studio Mbauda. Tunaangalia haya matapishi. Mwambie jirani yako leo ametukamata. Jambo la tatu, faida ya tatu ya kumtafuta Mungu kibinafsi, utakuwa na mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Sema mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Sema tena mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Watu wanafikiria eti kuna baadhi ya watu wana mamlaka, akisema kitu kinatikisa. Kila mtu anaweza kuwa na mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 28. Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 28. Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 28. Marko sura ya kwanza mstari wa 28, mstari wa kwanza hadi wa 28. Hadi ninyi wanafunzi mlioletwa na gari unaweza ukamtafuta Mungu. Mimi nilianza kufunga siku tatu kila wiki nikiwa form 1. Form 1 Tabora Boys. Ndio nilianza kusoma kufanya mfungo wa masaa 12. Tena unafungua jioni, unafungulia mawese yaliyochanganywa. Yaani wanachemsha maharage wanamwaga mawese juu. Na kama haitoshi wanaweka mafuta ya taa. Alafu ndio unafungulia sasa baada ya kufunga kutwa nzima. Na tulifunga form 1. Nilikuwa nafunga siku tatu kila wiki. Na bado kuna zile tunatangaziwa kwenye fellowship zetu, leo form 1 mtafunga. Kwa hiyo na hiyo nafunga hata kama nimefunga jana. Mimi nikiwa form 1 mpaka nakuja kumaliza form 4, nilikuwa ninakwenda peke yangu uwanjani saa 6 mpaka saa 8 kuomba. Ninaogopa, nasikia woga, maana hakuna mtu, pote pametulia, kuna giza, lakini najikaza namaliza. Ukija kuniona hivi unasema watu wanatokea, Mungu ana watu. Tulianza kutembeaga na Mungu kitambo. Sasa hivi tunakula mafao, pension, ndio tunakula pension ya kutembea na Mungu. Wewe huwezi ukakesha hapa sebuleni kwako, ukaweka nyimbo za kuabudu, ukamwabudu Mungu saa zima, unafuatisha wimbo na abudu nao, ukimaliza unasoma Biblia saa nyingine moja, afu unaomba nyingine moja, unalala. Huwezi. Alafu hapo una matatizo, mume wako ameshaanza kusumbua. Hapo una watoto pasua kichwa, unasingizia wana akili za shangazi zao ambazo hazielewi haraka. Kumbe uombi. Kwa hiyo ukianza kuomba unakuwa na mamlaka. Yesu alipotoka kufunga na kuomba, alipoingia hekaluni, Biblia inasema pepo alipomuona akapiga kelele, tunaenda bwana. Mamlaka sio kwa uhitaji kuomba ili vitu vitokee. Vitu vinaanza kutii. Sema amen. Faida nyingine, habari zako zinaenea haraka kila mahali. Habari zako zinaenea haraka kila mahali. Ukiwa unamtafuta Bwana, habari zako zinaenea haraka kila. Luka 4 mstari wa kwanza hadi wa 14. Luka 4 mstari wa kwanza hadi wa 14. Maandiko yanaeleza Yesu alipokwenda kutafuta uso wa Mungu siku zile 40, aliporudi mstari wa 14, habari zake zikaenea kila mahali katika nchi zote za kando kando. Umeyasikia maneno? Habari zake zikafanyaje? Biashara yako haina wateja kwa sababu utafuti Mungu. Ukianza kutafuta Mungu kwa bidii utashangaa watu, mtu alikuwa anapita anakwenda Kisongo, alikuja kumsalimia jirani yake Usariva, anachukulia hapa Usariva matunda, mboga mboga, vyote vya 20,000, anasafiri navyo kwenda Kisongo, wakati uko nako kuna masoko. Hawezi kujizuia kwa sababu ni biashara ya mtu mwenye mamlaka. Sema amen. Pokea roho ya kumtafuta Bwana kuanzia leo. Tunaona kuhusu Daudi. Daudi mtu anayemtafuta Bwana, ambaye tumeshasoma kwamba alikuwa anamtafuta Bwana. Tunaona kwa sababu ya kumtafuta Bwana ifika mahali ameua Goliath peke yake. Goliath tu mmoja. Lakini watu walisema Sauli ameua 1000, Daudi ameua 10,000.
Kwa namna gani?
Wewe mtu ameua mmoja unasema 10,000, mpaka wivu ukamwingia nani? Sauli akasema yule dogo anijui namuua. Asijue kwamba siri ni kutafuta tu Bwana. Ukitafuta Bwana uhitaji kuonea watu wivu.
Yaani unajua kwa mfano hata kwenye hivi kwaya vyenu na vi praise vyenu, unaweza ukasoro wewe watu wakakaa. Alafu akachukua mwingine kuanza kuabudu, kanisa lote likalala chini. Ukasema ila watu jamani wana makusudi. Yaani hivi hawakuona kama nilikuwa naongoza wimbo? Hauna Bwana, una sauti nzuri ila huna Bwana. Ulikuwa unatumbuiza wanasikia burudani. Kwa hiyo usisikitike, wewe ni mburudishaji. Mwenzako ana ibada, huwa anamwimbia Bwana akiwa nyumbani, kaja kumwimbia tena mbele za watu, Bwana akajitokeza. Uruhusiwi kuwa praise and worship kama huwezi kuwa unaabudu hata nusu saa au saa moja peke yako kila siku. Maana yake utakuja kutuabudisha nini wakati una mazoezi? Huyo Mungu asikiaje sifa yako? Utakuja kuanzia hapa kanisa. Amen. Sawa, umeelewa. Sasa maeneo yapi ambayo unapaswa kumtafuta Mungu? Maeneo yapi? Nikutajia haraka. Haya hayana maandiko, nitakutajia tu wewe ukayafanyie kazi. Amen. Ukafanyeje? Ukayafanyie kazi. Eneo la kwanza ni usikose ibada zote. Usikose nini? Dhamiria kuanzia leo usikose ibada zote. Andika, Mungu nitie nguvu nisikose ibada yoyote kuanzia leo. Ibada za katikati ya wiki zote mbili, kama kuna mkesha umetangazwa nimo, sikosi ibada yoyote. Tena sio tu kutokosa, kuwahi. Nitawahi hata dakika 10 kabla au nusu saa kabla niombe ombe. Tukija kuanza ile na mimi nimeshakula mafao ya nusu saa ya kuomba na kujiweka kwa Mungu. Na wahi ibada na ukosi ibada. Sema amen. Eneo la pili, usikose maombi ya asubuhi. Usikose maombi ya asubuhi kuanzia kesho. Tena ya kesho nafikiri nitakuwepo ili nione kama utekelezaji umekuwepo. Kesho nitakuwepo. Ingawa sitakuwa mnenaji ila nitakuwepo. Nitakuja kuchukua tu attendance. Kesho nitakuja. Nipo, sinalala hapo. Kesho nipo, na sisafiri kesho, kwa hiyo nipo. Nipo kuangalia mahudhurio. Nione kuna watu wanaotii neno la Mungu au wanafikiri tunatekenyana humu ndani. Maombi ya asubuhi. Kwa nini maombi ya asubuhi usikose? Ndo sehemu ya kwanza ya kuipangilia siku yako. Maombi ya asubuhi ndo sehemu ya kupangilia nini? Siku yako. Usiache siku ijiendeshe, ipangilie wewe. Ielekeze iende wapi. Unataka kupata ajali? Unataka kufa? Unataka kuzika hiyo siku? Unataka magonjwa kwenye familia? Ielekeze siku. Kwenye kitabu cha Ayubu kuna mahali anasema amka kabla mapambazuko, uielekeze siku, iamuru siku. Je, umeiamuru siku? Ifuate, iende uelekeo unaotaka wewe. Nafikiri kama Ayubu 38:16 inasema ielekeze siku ifuate uelekeo unaotaka. Ayubu, wewe unaacha wachawi wa kupangia siku iendeje? Asubuhi kumbe alipita pale akaacha amenuiza, ingawa hatuwezi kufika kule kwake, lakini basi kupokea huko mbali, wakija kuvuka hapa magonjwa yaanze, watoto wakiwa wanakwenda shule waanguke. Wameshanuiza wenzako, wewe umechelewa. Ulipaswa kuja kupangilia siku na kutegua mitego. Sema amen. Kwa hiyo usikose maombi ya asubuhi, ndio uchawi wetu. Mwambie jirani yako maombi ya asubuhi ndio uchawi wetu. Mwambie kwa nini uje maombi ya asubuhi? Ni kwa sababu kwanza utatiwa nguvu. Kama ungeomba dakika 5 nyumbani, hapo utaomba saa nzima na itakuwa rahisi. Ile ya nyumbani kuna uvivu mwingi, mara uombee kitandani, mara useme nitaomba hata nikiamka. Njoo huku utaomba. Nyingine, jizoeze kusoma neno mwenyewe. Jizoeze kusoma neno mwenyewe. Ukishatoka maombi ya asubuhi, unasoma hata sura zako hata 3. Unamshukuru Mungu kwa ulichopokea na ulichopata. Jizoeze kusoma neno mwenyewe, uwe mtu wa neno. Jizoeze kusoma neno mwenyewe hata sura 3. Kingine, ishi maisha ya maombi. Ni kweli yale ya asubuhi yanakuwekea msingi, lakini mchana tafuta nafasi, omba hata nusu saa, omba hata saa. Jioni omba tena, usiku kabla ya kulala omba tena. Jizoeze kuwa na vipindi walau 3 hadi 4 vya maombi. Unapiga magoti mbele za Mungu kujihudhurisha. Sema amen. Naye alipomtafuta Bwana, Bwana akamfanikisha. Umesahau? Alipomtafuta Bwana, Bwana akafanyaje? Sio alipopewa mtaji na mjomba, alipomtafuta Bwana, Bwana akamfanikisha. Kuna asiyetaka kufanikiwa mwaka huu kweli?
Wote mnataka eh? Tumtafute Mungu, tuache uvivu. Usisingizie uzee. Tena mzee anayemtafuta Mungu hazeeki, kwa sababu unafanya mazoezi. Ukija kuomba unatembea. Tena ukija kwenye maombi nako usipige magoti, tembea tembea. Ukija kumaliza nusu saa umeshatembea kilomita 5. Ukija kumaliza saa nzima urefu uliotembea na kurudi, unazunguka na kurudi, saa tayari kilomita 5 umefanya mazoezi, jasho limetoka, mwili umekaa vizuri. Kutoka tu unakwenda kuoga na kuendelea na ratiba zako. Ni mazoezi ya rohoni na mwilini kwa wakati mmoja. Mimi nashindwa kuelewa nyinyi kwa nini mnakuwa wavivu wakati ni nafasi ya upendeleo, unapata naua ndege wawili kwa jiwe moja. Soma neno. Baada ya hapo jizoeze kuwa na mifungo binafsi, mifungo binafsi. Nimekuambia walau siku 3 kwa wiki ambazo mnagawana, Mungu na chakula wanagawana kumiliki. Chakula kinapigwa chini kwa masaa 12 usiku na wewe unakutana nacho tena. Sasa mnarudisha urafiki. Unanisikia? Hiyo ukiwa hivyo eti mtoto wa jirani kaamka na pepo uite mchungaji. Watu wanakuwa nakuita wewe professional. Ukifika ukasema, wewe unafanya nini hapa? Funga virago haraka. Wanatii. Unakuwa unakuja na watu waliookoka kwa sababu ya neema unayotembea nayo. Sio wewe kuombewa, unakuwa muombeaji. Sio wewe kufunguliwa, unakuwa kufungua wengine. Sema amen. Sasa hivi unaogopa hata kumsogelea pepo kwa sababu unajua anaweza akakuungua, akataja ugomvi wako na mume wako, au uzinzi wako, au ujanja ujanja wako, au kuangalia mapicha picha uchi kwako. Wewe unakuwa na tahadhari. Haya mambo ya watu haya. Ila ukianza kumtafuta Mungu utashangaa una ujasiri kama simba. Ujasiri unaletwa na kumtafuta nani? Mungu. Kingine, ishi maisha ya utakatifu kwa dhati, ambayo maana yake rudia kile nilichosema kema cha kwanza. Amua tu kumtafuta Mungu unahusisha maisha matakatifu. Usiwe unamtafuta Mungu afu unaendelea na dhambi, ni kujitania tu. Katika yote haya niliyoyataja, ambatanisha na utakatifu wa kweli. Ukimkosea mtu unaomba msamaha haraka. Kuna mtu amekukosea, usisubiri yeye aombe msamaha, mwambie sikupenda lakini nimekusamehe. Haraka haraka, yani hakikisha una moyo kama mtoto mdogo. Utaona mema ya Mungu mpaka utashangaa. Utajikuta unakuwa unaniandalia sadaka tu, unanibariki. Unasema hii nilikuwa nimekuandalia mchungaji, nimesikia unarudi tena, nikaona niandae hii sadaka, kwa kweli umenisaidia. Kija nakuta mafao. Sema amen. Ndio. Mwanafunzi namshirikisha mkufunzi wake mema yote. Ishi maisha ya utoaji. Hicho ndo cha mwisho kwenye kumtafuta Bwana. Amua kuwa mtoaji. Amua tu. Acha unyimi. Tangu umekuwa mgumu na mnyimi umepata nini? Sasa nafikiri tumemaliza. Naomba Baba unipe kama nusu saa nifanye mambo yangu. Naomba.